محمدا عبده ورسوله بلغ الرسالة وأدى الأمانة حتى تركها على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. أما بعد، فيا أمة الإسلام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Tulitangaziana ya kwamba kwenye darsa zetu hizi ambazo zaweza kuwa 4 au 3, tutazifuatafuata au tutavifuatafuata vidanganyo ambavyo vyatiwa kwenye Uislamu au vyatiwa kwenye haki fulani ili isionekane kuwa ni haki, na ambavyo mara nyingine hutumiwa hivyo vidanganyo vikapambiwa batili fulani ili ionekane ni haki. Na ni vingi vidanganyo vya tabia hiyo, na hatutoweza kuvifuata vyote, lakini insha Allahu Taala vile ambavyo tutawezeshwa na Mwenyezi Mungu kuziandama na kuzifafanua zitaweza kukusaidia wewe msikilizaji ulioko hapa na kokote kwengine, zitaweza kukusaidia kuvitatua au kuvidangua hivyo ambavyo kwamba hatukuvitaja. Na vidanganyo vilitokea hata wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwanza tutizame wanavyoni wametuambia kidanganyo ni nini. Kwa lugha ya Kiarabu kinaitwa shubha. Shubha ni neno limetokamana na shabaha. Shabiha yashbahu, shabuha. Shubha jamu yake ni shubuhat. Miongoni mwa wanavyoni waliofasiri shubha ni nini ni Ad-Daktor Wahba Zuhaili. Alisema katika kitabu chake Al-Fiqhu wa Adillatuhu ya kwamba shubha maana yake ni kitu kigumu ambacho huandamanishwa na jambo ili lisiweze kufafanuliwa, likawekwa kwenye tabia yake kuliko kutiwa tabia nyingine ambayo si yake. Na hili ni lile lile alilosema Mwenyezi Mungu katika Qur'ani, wala talbisul haqqa bil batil, musiitie kidanganyo haki mukaivalisha nguo ya batil. Wataktumul haqqa, na mkapata nafasi ya kuifita haki. Wa antum ta'lamun, na ilhali nyinyi mnajua. Kuna wale wenye kudangamanishiwa, wale mara nyingine huwa hawajui, wamevitukua vidanganyo kwamba ni sawa kwa sababu tumeambiwa na fulani kwamba ni sawa. Na kuna wale wenye kudangamanisha kwa kuwa ndivyo walivyopokea kwa waliowadangamanishia. Lakini kuna na wale ambao hudangamanishiwa wasijue kama kwamba hivi ni vidanganyo. Wenye kuwadangamanishia watu, kuna wale wapokezi wa vidanganyo kwa wengine, kuna wale ambao vidanganyo ni miliki yao.
Wamevimiliki kwa makusudiwa, wamejifunza vile vidanganyo ili wapate kuharibu mafahamiwa fulani kwa kasidi. Na hawa ndio hawa wanaoambiwa na Mwenyezi Mungu, wa antum ta'lamun, na ilhali nyinyi mnajua. Kwa mfano, hivi karibuni kuna kijana ananiambia atoka hapa Bakarani, na pengine ikiwa yuko hapa atajijua kwamba yeye ndiye aliyeniambia. Aliniita kwa simu akanambia, ustadh, sisi twasema kitu kadhaa ni bid'a, kitu kadhaa ni bid'a, na hawa watu wa bid'a tukizitaja zile bid'a zao, na wao hutuambia na nyinyi mna bid'a kadhaa. Kwa mfano akasema, kwa mfano sisi wakati wa Shaabani huwafanyia watoto wetu hafla za madrasa kwa ajili ya kuwapa zawadi baada ya kufunga mwaka wa masomo. Hili jambo la kufanya hafla kwa ajili ya kuwapa watu zawadi lilifanyika wakati wa Mtume? Nyinyi hamtaki bid'a, mbona tena mwarudi mwafanya bid'a? Na si hili tu, ni mambo mengi mengine. Wengine hukwambia kila bid'a dhalala, kila kilichozuliwa dhalala. Kila bid'a dhalala. Sasa hebu fikiri ustadhi, nitateremsha bomu mimi hapa. Haya, bomu hili ni la tabia gani? Ni bomu likitupwa tu hupasuka, au ni kumbulatun mauquta, is time bomb, litapasuka baadaye? Haya, teremsha hilo bomu lako tulisikie. Asema nyinyi mwasomesha madarasa kwa loudspeaker. Mtume alisomesha kwa loudspeaker. Mame we mwana, we watoka kwa wapi? Watoka Dodori Dankana. Mtume anasimama, iye la haula wala quwwata illa billah. Kusomesha darasa ukaspika mbida. Si Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akipanda mimbari akihutubu ikiwaje? Mtume alikuwa akihutubu ala sautuhu, sauti yake ilikuwa ikienda juu kwa kiasi ya kwamba naweza kukwambia angetamani Mtume kuweko loudspeaker, sauti yake iwe kali zaidi. Angalia kuanguka huko mkuza manno, huku hata sikuzama baharini, kuzama mfungoni, kuzama pikipiki huku, hiya hilo na hili. Mbona mwadhini kwa spika? Spika ilikuwako wakati wa Mtume? Ni hivyo vidonganyo, ndivyo hivyo. Mtume alimtagua nani kuadhini? Bilali. Mbona alitaguliwa Bilali? Bilali alikuwa mtumwa kwa watu wengine. Kumetokea manake mpaka wakati watu fulani, wazazi wetu fulani ukiadhini wewe adhini, wewe muungwana utaadhini vipi? Badala Bilali alikuwa si muungwana, hakutaguliwa kwa utumwa Bilali kuadhini, alitaguliwa kwa kuwa sauti yake ilikuwa nkali. Kwa hivyo tayari Mtume alikuwa ashaweka asili ya kwamba kila kukipatikana sauti kali ya kuadhini ni bora. Kwa hivyo kuadhini kwa spika si bid'a. Ya liko wapi hili la kuadhini kwa spika Na mambo ya kufanya mambo yenu haya ya bid'a ambalo linalotutetea sisi leo kwa watu wa dini nyingine ni kule kufanya dini ile ile ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndilo linalotutokezesha sisi tukawa ni bora wakati tukikutana na watu wa dini nyingine kwenye mashindano. Hivi karibuni nawapigia mifano, sijasahau tuko katika vidanganyo. Hivi karibuni idhaa ya Citizen au television ya Citizen waliweka mjadala wa kuzungumza msimamo wa sharia kuhusu wanasiasa wanaoingia makanisani, na wakataja au misikitini, wakazungumza mambo yao ya siasa kwenye makanisa na misikiti. Wakazungumza wale Wakristo wakasema haifai makanisa mahali pa ibada, hairuhusiki wanasiasa kuja kuzungumza kugombana kwao na kutukanana kwao. Ulipokuja wakati wangu wa kuzungumza, niliwaambia ya kwamba sisi hatumo kwenye mjadala huu, hautuhusu, kwa sababu kwetu misikitini hawaji wanasiasa kuzungumza siasa zao, wala hatuwahitaji wala hatutowahitajia. Na kwetu misikitini mwanasiasa nawe mkubwa atakavyokuwa, lakini hatumkurubishi kuja kuleta mbwembwe zake za siasa msikitini. Na kwetu msikitini mwanasiasa nawe mkubwa atakavyokuwa, hatumuoni yule ametokeza birikani kule, na hapa tayari wako watu, pisheni sultani yuaja. Hatufanye hivyo sisi, hakuna kwetu. Akija muumini yoyote hukaa pale alipopapata. Hii habari sasa tumtambua Bwana Fudheli ameingia, sasa tumtambua Sheikh Msalamu. Hatuna sisi maneno hayo, hayo yenu nyinyi wenyewe. Na kuna sababu kwa nini kwetu sisi hakuna. Wanisikiliza, wao walikuwa Wakristo wane, mimi nilikuwa Muislamu mmoja. Kwetu sisi hatudharuriki kujiliwa na wanasiasa misikitini kwa ajili ya mbwembwe zao, hatudharuriki. Nyinyi mna dharura, mna mashughuli makubwa nyinyi, ni lazima waje wanasiasa watoe michango, mmoja atoe 500,000, mmoja atoe 200,000, mmoja atoe milioni. Mna dharura, hamna budi ila muyafanye hayo nyinyi, kwa sababu nyinyi mwataka kununua sanduku la kuzikia ni 100,000. Ikiwa hakuja rais atatoa 100,000 ya sanduku nani? Sisi huzika kwa shilingi 300, hatuna haja ya sanduku. Nyinyi ni lazima muwaite wanasiasa wawafanyie michango, kwa sababu nyinyi Wakristo leo hamuziki Kikristo. Sisi Waislamu huzika Kiislamu, na kuzika Kiislamu nkitambara tu. Kwa kawaida yetu ya mazoea yetu ya siku hizi nkitambara keupe, kikiwa ghali kwa kutokeza wenye kutupandishia mabei kitakuwa 500. Na ukichelewa ukija humkuti, umekuja kuzika, tumemzika kitambo. Tulikuwa na sifa hii Kizingitini ya kuzika kwa haraka, mpaka watu wa asili kina Ali hapa Bahero na bwana Banku pale wakaona Kizingitini wandadhidi wale Wale wandadhidi, wale watadhika na maiti hayafa, wale hawayahakikisha kwamba maiti ashakufa kenda shazikwa. Hatuna dhiki sisi, wala hatupeleki maiti Nyalgunga sisi. Acha akifa hapa Mombasa nende akazikwe Nyabogi, hatuna habari hiyo. Siku hizi, and unfortunately, kwa bahati mbaya, siku hizi tena waliolifanya hili ni wanavyoni fulani wa Kizingitini. Imekuwa ati fulani amekufa, ati ngojeni twaja, ati wameajiri Nisani iwakokoche na barabara Gariseni, watu wamesimama ungoja kuzika, ungojwa bwana fulani, shekhe fulani, mwalimu fulani waja kuzika. Esh dhalika, esh madha hadatha, why? Kuna nini? Mbona he, la ilaha illallah. Sisi watu ndosikilia Mbetani, hungia Mombasa, mukatwambia rudini tuyale Kilifi. Jahazi iko Mbetani, bandari ile ya Mombasa, inihurudia tena Kilifi mukayale tutakuya kesho. Sivyo ifanywao. Nataka haswa wanavyoni wetu walinganizi wa dini walishikilie lile la sunna, ndio pambo letu sisi katika dini yetu. Pambo letu ni sunna, na ukitusikia tumeshikilia sunna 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 sunna, twaepuka kama haya. Hapa mimi nilipowaambia hawa Wakristo kwamba nyinyi zikeni Kikristo, balaa zote zisizofaa hazitowapata. Kama niligunduliwa na langu, wale Kristo wakanitia kidole cha upawa kana nanyi mna kadhaa, ningekuwa mmeharibikiwa. Nyinyi miongoni mwenu mkiwa watu wa bid'a, nyinyi mwatuharibia nyuso za Uislamu. Uso wa Uislamu mwauharibu mbele wa maadui wa Uislamu. Hatuna kidanganyo sisi kinachoweza kupambana na dharba za dalili zetu na hoja zetu, ila watu wa bid'a ndio watutia utabu. Manake hutufanya na sisi tuambiwe he, na nyinyi, tukimwambia Mkristo nyinyi hamuziki Kikristo, akituambia na nyinyi pia Waislamu, nyinyi mwaliambiwa na Mtume wanawake wende machangani wakalala machangani, tutajibu nini? Lazima, haya bwana, funga mlango, mimi ndio huko machangani. Wenda kufanya nini machangani? Yuruwe alokuambia kwenda machangani ukalale machangani ukangoje nini? Leo kama twalishika lile la Mtume kwamba Mtume aliwaona wanawake kwenye kuzikani, akamwambia mfanya nini nyinyi hapa? Ah, tumekuja mazishini. Ama nyinyi uzika, nyinyi huosha, nyinyi ukafini, mna kazi hiyo? Haya, idhhabna maazuratin ghaira maajuratin, tokeni mwende zenu nyinyi, tena ndokana na madhambi yenu hapa, hamuna thawabu. Lakini wewe ni shekhe, Shekhe Ali Bahero hapa ni shekhe, atawazuia watu. Shekhe Abu Banku pale shekhe asema haina neno, siku moja dhuru, tushaharibikiwa. Tungesimama pamoja tukayafanya ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ni unachwampenda Mtume, twampenda, twampenda Mtume, ndilo lenu. Twampenda Mtume. Kumpenda Mtume ni kufanyaje? Kumpenda Mtume ni kumuandama, kumfuata kwa alilokuja nalo. Sasa haya sisi hayangetupata wakati Ibn Hazmi Abu Muhammad al-Andalusi alipopambana na Wakristo wakati wake wakijadiliana, nyinyi mwautukia Ukristo kwa sababu gani?
Mkristo akauliza, akamwambia sisi hatutaki Ukristo, hakuna, kwa sababu nyinyi mmeupotoa potoa Ukristo, hata hiki kitabu chenu mmekiharibu haribu, kimekuwa si kitabu cha Mungu tena, mmetia maneno yenu. Akamwambia sisi, ule Mkristo akamwambia sisi si peke yetu, kuna na watu wenu Mashia wasema Qur'ani imeharibiwa haribiwa, imegeuzwa geuzwa. Ibn Hazm akamwambia hao tutajia Mashia hao si Maislamu, hao makafiri mbali, makafiri hao, situshinde sisi kwa wanenao Mashia, Mashia si wetu. Bas akapita. Lao kama ule Mkristo alimuuliza huyu Ibn Hazm, akamwambia nakuuliza, Mashia ni Waislamu si Waislamu? Ibn Hazm naye akamwambia ni Waislamu. Akamwambia basi hawa wasema Qur'ani imeharibiwa, imependuliwa penduliwa. Angekuwa ameishika sio kwa huyu. Lakini yule alikuwa ni mwanachuoni wa nguvu na alikuwa ni mtu wa huja sana. Akamwambia hawa si Waislamu, situtajie hawa, nitajia Waislamu gani walosema Qur'ani imeharibika. Sasa kwa ajili ya kuyaogopa haya ndio twasimama kuvitoa, kuvidangua hivi vidanganyo ambavyo vingine hutiwa na watu wetu. Akikuuliza Mkristo, nyinyi mwasema sisi hatuziki Kikristo, nyinyi na nyinyi matanga kwa ndoa matanga siku ya saba Kiislamu, na hawa siku hizi usoma. Je, wakiwaambia Wakristo hii 40 munaokaa matanga siku 40 aliyewawekea nani? Tukisema letu hilo kweli, tutakuwa sisi na wao mamoya. Je, nawauliza nyinyi, kwa ite lenu mulioko hapa msikitini, sisi ni kama Wakristo kuhusu dini yetu? Hawataki wenyewe kunena. Na wauliza, je, dini yetu nayo imeharibika kama ulivyoharibika Ukristo? Uko mwenye shaka? Yuko mwenye shaka? Uislamu umeharibika? Haukuharibika, kwa sababu Mwenyezi Mungu amehifadhi kitabu cha Uislamu. Akasema, inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun. Inna nahnu nazzalna dhikra, hakika sisi ndio tulioiteremsha Qur'ani, wa inna lahu lahafidhun, na sisi, Mwenyezi Mungu asema, na sisi hiyo Qur'ani ni wenye kuhifadhi. Wale talabatul ilmi wanaoshika vitabu kusoma, hapa nataka kuleta lafta moja ambayo kwamba yaonyesha utukufu wa Qur'ani, ya kwamba Qur'ani yenyewe ikitiwa kidanganya kwenye aya zake zenyewe au aya hiyo hiyo hurudi ikakijibu kile kidanganyo. Tulikuwa na mjadala siku moja na mshia fulani, nikamwambia nyinyi mwasema Qur'ani imeharibiwa, imependuliwa penduliwa. Mukisema hivi nyinyi mwavunda Qur'ani yenyewe ambamo Mwenyezi Mungu amesema inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun, hakika sisi ndio tulioteremsha Qur'ani na sisi ni wenye kuhifadhi. Yule mshia kwa haraka haraka alinambia ni kweli Qur'ani imehifadhiwa, lakini imehifadhiwa huko katika Al-Lawhil Mahfudh, ilipoteremka huku muliharibu. Haya, jawabu iko hapo.
Tamjibu nini huyu? Hatukukataa imehifadhiwa, lakini imehifadhiwa huko katika Lauhil Mahfudh. Kuharibiwa mmeiharibu nyinyi huku chini. Haya sasa, Qur'ani mimi nasema yenyewe yalijibu hili danganyo. Kidanganyo hiki kinajibiwa na Qur'ani yenyewe kwenye aya hii hii. Talabatul ilmi, hasa nyinyi walinganizi wa dini, fungueni masikio ili niwafahamishe kidanganyo hiki kilivyotolewa mbali na Qur'ani yenyewe, aya hii hii, si aya nyingine. Ukiiandama Qur'ani tukufu kwenye jambo la kuteremshwa Qur'ani, utapata kwamba kuna maneno mawili, neno la wizani wa anzala na neno la wizani wa nazzala. Kila kwenye neno anzala maana yake huwa ni kuteremshwa Qur'ani mara moja katika Al-Lawhil Mahfudh. Mwenyezi Mungu asema kitabun anzalnahu, semaje ile aya, fi ayati anzalnahu fi lailatin mubaraka. Sio? Hakuna hafidhul Qur'ani hapa, nyote kama mimi. Kitabun anzalnahu, kitabun anzalnahu fi lailatin mubaraka. Hakuna aya hiyo? Fi lailatin mubaraka, hakika sisi tumeiteremsha. Lakini mind you, neno lililotumiwa ni anzalnahu, ikawa ni fi lailatin mubaraka. Na maana ya lailatin mubaraka ni kwamba Qur'ani kwa kamoja, mara moja yote iliteremshwa siku hiyo. Na aya nyingine anasema inna anzalnahu fi lailatil qadri, neno lililotumika ni anzala. Lakini ukenda kwenye maneno ya nazala utakuta makusudiwa ni kuteremshwa pole pole. Kuteremshiwa sisi huku duniani iliyokuwa ya pole pole, kumetumiliwa neno la nazala, sio neno la anzala. Mwenyezi Mungu asema katika Qur'ani, wa Qur'anan faraqnahu litaqra'ahu linnasi ala nnasi ala mukthin, kisha wanazzalnahu tanzil, hakusema wa anzalnahu. Ametaja kwamba Qur'ani tumeipambanua, tumeiweka mbalimbali kidogo kidogo, ili uwasomee watu pole pole. Kisha alitumia neno gani? Wanazzalnahu tanzila. Kwa hivyo Mungu anaposema inna nahnu nazzalna dhikra, hakusudi kuteremshwa Al-Lawhil Mahfudh. Al-Lawhil Mahfudh angetumia anzala, angesema inna anzalnahu. Tumefahamiana? Bwana, tumefahamiana tulab alilmi, mumefahamu hili tatizo liko hivi. Qur'ani yenyewe ya kutetea wewe kujibu vidanganyo ni kujua au ni kutojua? Muulize ajuae ikiwa wewe imekushinda. Na pale tunapoambiwa afala yatadabbaruna alqur'ana, hawaizingatii Qur'ani, ni kuzingatia mambo kama haya. Usipite tu ukasoma tu yohomo, sema mimi mwezi huu inshallah nitaka nihitimishe mara 30. Hitimishe mara 30 vizuri.
Lakini soma kwa taratibu, hasa katika swala ya tarawehe. Misikiti nyingine utafikiri ni gari iliyotolewa bureki na kilachi na hushuka mlima. Kwa bwana mmoja Msomale alimwambia mwenyeji hapa Mombasa, wajua mimi sisikii vizuri, na yule bwana wa msikiti yule pale husoma juzu nzima na husoma kwa taratibu, kwa mahadhi, mimi nachoka, hebu nitafutia mahala ambapo kwamba kidogo iko takfifu. Sitofita akampeleka msikiti wa Baluchi. Hatuteti, ni mambo yako leo kenda utayaona. Basi ule bwana Msomale kiswali raka kwanza, hapana, mimi naswali nyumbani, taswali nyumbani yangu, toka kenda zako. Manake ni ile mtiririko ile, haraka haraka mbembi, ha, soma hiyo kul huwallahu, hatuneni sura ndogo, lakini si kusemwa kul huwallahu sivyo, taka kuzingatia. Na yule naye vile vile nasifanye mahadhi sana. Bismillahirrahmanirrahim. Tara soma zisomekao watu, hautakesha na watu katika raka 8 wala raka 20. Nawe pia si idha amma ahadukum falyukhaffif, mtu mmoja wenu akiwa na imamu na khafifishe, fa inna fihimul maridha wa kabira wa dhal haja. Kuna watu wengine wagonjwa, wengine watu wazima, hawawezi kusimama muda wote huo. Wa idha salla li nafsihi, ukiswali peke yako mwenyewe kwako nyumbani, falyutawil ma shaa, anafanya urefu atakavyo. Katikati ndio mwendo, katikati ndio sawa. Sasa mimi makusudio yangu nataka mutokwe na hofu ya kwamba kuna vidanganyo vyovyote duniani twaweza kuletewa katika dini yetu ya Kiislamu vikatushika au vikatutatiza. Haiwezekani. Uislamu hauchatizwi, hauchatiziki. Taulizwa hili na lile na hili na lile. Na mimi ningewapigia mifano kiasi fulani, lakini vidanganyo ni vingi ambavyo kwamba twavilenga kuvi. Lakini nitawatajia mfano mwingine mmoja. Hapa karibuni tulikuwa na mjadala ya kwamba kuna wanavyoni fulani wakisema ya kwamba makafiri taka tufanye bidii tuwalinganie, tuwatoe katika ukafiri tuwatie kwenye Uislamu, tuwe karibu na wao tupate kuwafanyia dawa. Wengine fatwa yao ilikuwa pana, popote umpachapo muue. Hawa wa kwanza wakawa watoa aya wakisema Mwenyezi Mungu asema waqatilu fi sabilillahi alladhina yuqatilunakum, piganeni katika njia ya Mwenyezi Mungu na wale ambao kwamba wapigana na nyinyi, wala ta'tadu, wala msitupe mipaka, inna Allaha la yuhibbul mu'tadin, Mwenyezi Mungu hapendi wenye kuruka mipaka. Wale walikuwa wakiwaambia hawa wasema watoa aya hii, kwenda nyinyi ni maziwa lala nyinyi nini, ladhina yukatilunakum, tangu alipokuwa kafiri tayari upigana nasi, hivyo vipengele. Na wakitoa aya inayosema waqtuluhum, waueni makafiri, haithu thaqiftumuhum, popote mtapowapata.
Hii si waqatiluhum, qatilu piganeni, lakini uktuluhum waueni. Huoni tumeamrishwa tuwaue popote tu. Sasa wewe ukikaa kwa akili yako tu ya kibinadamu, ni kweli hivi Mwenyezi Mungu atatuambia sisi kwa amri, ukitoka hapo barabarani ukimwona mtu huu kafiri, he, ndiye huu aliipanga imoya afe? Mkweli Uislamu unaweza kufundisha hivyo? Lakini aya kweli yasema waqtuluhum, waueni. Ilikuwaje? Ilivyokuwa ni kuitukua aya ukaikacha kidiku, usishikanishe na aya ambazo zahusiana na aya hii. Aya zilizoko nyuma zazungumza kupigana na wenye kutupiga. Tushawajua hawa ndio wenye kutupiga, walikimbia wakatushopoka, tumewapata baada ya kuwakosa, na ni wavicha wetu, twawaua. Wa akhrijuhum min haithu akhrajukum, watoeni na nyinyi kama walivyowatoa majumbani mwenu. Kwa hivyo siku zote sisi ni watu wa kulipiza, sisi ni watu wa kujichechea, sisi si watu wa kutafuta balaa. Mimi namtaka yule awe Muislamu, nende naye peponi. Sitaki mimi kumpiga panga ende motoni, nataka nimbebebebe nende naye peponi. Hawa wenye kelele hizi huwa ameishi na mfanyikazi wake miaka 10, hayajaliwa kumwambia wewe mamangu, we kweli hujafikiria habari ya kuwa Muislamu? Haimwiti. Ana dereva yeye amemzoea wa teksi yake au wa kitukutuku chake, ampeleka huko akirudishia huko, hajaliwi kwamba baba we tumekuwa marafiki siku nyingi, siku nyingi marafiki kweli, we si Muislamu, najua umejaribu kufikiria habari ya Uislamu, hamwambii. Matajiri wote wenye wafanya kazi wasiokuwa Wakristo, wasiokuwa Waislamu, wamefanya kazi tu. Ay bosi, mimi naomba ruhusa, kesho nda nyumbani. We kila siku enda nyumbani tu, kila siku enda nyumbani tu. Hakuna, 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 hakuna. Au nenda, lakini bwana, Jumapili hii nimetaka ufanye kazi. Hapo ndio mwisho wake. Aombe we babe, wewe si Muislamu eh? Umefikiria habari ya Uislamu? Umeona Uislamu na uovu gani wewe? Au akamtenda wema, akampa mshahara wake kwa wakati, siku nyingine akamsaidia kwenye Ramadhani, akampa kichwa kwamba hii nakupa kwa sababu sisi tuko katika mwezi wa kupanana, mwezi mtukufu wa Ramadhani. Au akampa deni lake, au akampa kitu chake, au akamfanyia wema wowote, kisha akamwambia, unajua wewe huu wema mimi nakufanyia kwa sababu gani? Kwa sababu nimetumwa na dini yangu kukufanyia huu wema. Hatujaribu hilo sisi. Isiwambiana tu, ukimuona shoka, ukimuona panga, ukimuona muue, hezu thakiftumu, fasirini Qur'ani ilivyo kwenye aya zake. Hicho kidanganya. Yataka tuwe na hadhari na mambo. Qur'ani hawatofaulu namna ilivyopatwa na namna ilivyofumwa ya kutosha kitu kimoja. Wewe kumbuka wale watu ambao waliteremshiwa Qur'ani walikuwa ni mabingwa wa uzungumzaji wa lugha ya Kiarabu. Watu wale walikuwa wakishindana kwa maneno. Watu wale walikuwa wakishindana kwa mashairi. Watu wale walikuwa wakipanana zawadi atakayekutoa maneno mazuri kushinda mwenzake. Mtume ameinukia pamoja nao katikati mwao, akitunga mbuzi, akiinukia, akiwa mkubwa. Waliojitokeza kushindana hakuwa mtume pamoja na wao. Hakwenda hata siku moja akasema na mimi leo naingia mashindanoni. Hakwenda.
Hakujulikana kwa ushindani wa mazungumzo. Mara baada ya kufikiria miaka 40 ashakuwa mtu mzima, Mtume awatokeza wale awaambia, nyinyi mahodari kuzungumza, mimi nimeletewa maneno na Mola wangu ambayo ni mazuri kuliko maneno yenu. Nyinyi hamuwezi kuleta maneno kama haya. Na wale ushindani wa utaka, hawataki mtume ashinde, hawataki mtume awe mkweli, na Qur'ani yake ikiwa na ubingwa huo wa uzungumzi, watu watamwamini kwamba maneno yake ni kweli, na hiyo kwao ni hasara. Hakuthubutu mtu katika wao kutoka akasema, haya, mimi naweza kuyachallenge maneno yako ewe Muhammad. Tulikaa mpaka wakati walipopatikana wale Khawarij, walipotoka watu wengine wakadai utume kina Musailama. Basi akasema mimi naweza kuchunga Qur'ani kama ya Muhammad. Haya, hebu tuambie Qur'ani yako. Akasema inna a'tainaka al-kanjanjar. Maneno gani haya? Huyu bwana amesema maneno ambayo yafahamikana mazuri, inna a'tainaka al-kauthar. Kisha katika hii inna a'tainaka kuna message ameileta, fasalli lirabbika wanhar. Kuna na message mingine, inna shaniaka, wewe tuandama kwa kanjanjari. Ni ya wapi hayo? Wenyewe wakayakataa. Utba ibn Rabia alipokwenda kunegotiate na mtume kutafawadh, baada ya kumsikia mtume kusoma zile aya za Qur'ani, alirudi kwa Makureshi, wakamuona yuwaja, akasema jamaa, Abul Walidi yuwarudi na uso ambao sio ule aliokwenda nao. Alipokuja wakamwambia, ma waraaka ya Abul Walid, kunani? Akamwambia, bwana, mimi nimesikia maneno tamu sana, yu tamu chini tamu, tele kwa tele, maneno ambayo haiwezekani yawe yamezungumzwa na mwanadamu. Shauri lako, shauri langu, huyu mtu mwateni, huyu atakuja kuwa na jambo kubwa huko mbeleni. Mwateni, akishinda ni mwana wetu, ushindi wake ni wetu. Akishindwa na watu wengine, basi tutakuwa sisi hatumo, hatuteti sisi kwa sisi. Basi Abu Jahal aliokuwa mkakamavu mno kwa mambo yake akamwambia, laqad saharaka Muhammadun bikalamihi, Muhammad amekuroga wewe kwa maneno yako. Hakupata lingine la kumwambia. Na zinga waliloteremshiwa la kuwapa challenge lilikuwa kubwa sana na tabia kali. Mtume aliambiwa katika Qur'ani awasomee, wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina fa'tu bisuratin min mithlihi wad'u shuhada'akum min dunillahi in kuntum sadiqin. What a challenge! Ambia mkiwa nyinyi mna shaka yoyote. Tizama uchungo wa Qur'ani, haikuambia wa in kuntum fi raibi mimma nazzalna ala abdina, iliwaambia wa in kuntum fi raibin kwa nakira, mukiwa na shaka yoyote, sio shaka fulani, shaka yoyote, mna shaka kuhusu haya tuliyomteremshia mja wetu, fa'tu bisuratin min mithlihi, leteni sura moja tu ya kama mfano wake.
Wenye kuifuata lugha ya Kiarabu hapa wataona ya kwamba hawakuambiwa fatu bisuratin mithliha, wameambiwa fatu bisuratin min mithlihi, ya kama mfano wake, si mfano wake, ya kama mfano wake, takhafifu zaidi. Licha kuleta mfano wake, hata ya kama mfano wake hamwezi kuleta. Kisha jingine ni kuambia wad'u shuhadaakum, na waiteni wenye kuwashuhudilia. Hakusema Mwenyezi Mungu wad'u shuhadaa, na muwaite mashahidi. Awaambia waiteni wenye kuwashuhudilia nyinyi. Shuhadaakum, and bring forth your supporters, leteni wenye kuwaunga mkono. Pamoja na kwamba wawaunga nyinyi mkono, hawatopata namna ya kuwaunga mkono, wataniunga mimi wanaonipinga. Challenge kubwa sana. Alitoka mtu akasema, hii ndio mimi mmefanya, ntaleta. Sababu walikuwa wakiielewa nde ndani. Wale makafiri ni kama anavyosema Mwenyezi Mungu, wajahadu biha wastaiqanatha anfusuhum, na wamezikanusha hizo aya za Mwenyezi Mungu, wastaiqanatha anfusuhum, na hali nafsi zao zimeyakinisha kwamba ni ayatu haqqin min arrahmani muhdathatun qadimatun sifatul mawsufi bilqidami. Walizijua kwa ukamilifu ya kwamba hatuwezi kupambana nayo. Ma huribat qattu illa ada min harabin a'da al-aadi ilaiha mulqiya salami. Kula mtu akifunga jeshi lake akitoka na mpango wake wowote kwenda kuipiga vita, hurudi akiwa amesalimu amri kwamba mimi nimeshindwa. Mpaka leo, ni mwaka jana tu zilichangaa zile habari za kwamba kuna aliyepewa kigoda cha mapesa, pesa nyingi, kaisome Qur'ani tutafutie makosa yaliyoko ndani. Jawabu lake baada ya kutukua muda mrefu wa uchunguzi na usomi na nini, alikwenda akawaambia, bwana, mimi sikupata makosa katika hiki kitabu, nimekuja na changazo moja, nimesilimu mimi sasa ni Muislamu. Alikwenda kuipiga vita, alikwenda kuichunguza apate yaliyomo ndani. Msighurike kwa kusikia kuna kijana aitwa Abdurahimu alikuwa ni Muislamu, amehifadhi Qur'ani, na baada ya kuhifadhi Qur'ani ametoka ameingia katika Ukristo akaritadi, na hivi sasa yuko kule Tanzania hutangaza dini ya Kikristo. Lisiwaghuri, mbahati yake alitukua dogo akalifanya kubwa, na akatukua kubwa akalifanya dogo. Hawa wamenilea, wamenisomesha, hawa mimi wanilipia kodi ya nyumba, hawa mimi wanipa mshahara, nitapata wapi yote haya mimi? Na mengi yapatikana kwa hivyo. Anaambia ya kwamba lakini siku hizi mashia wamekuwa na nguvu, Amu wamekuwa na nguvu. Kwa nini? Watu wengi mashia wameingia Amu, watu wengi wamekuwa mashia Amu. Kunani? Wajua yule mzee alitangaza atakao kuswali msikiti wetu Ijumaa akitoka atatoka na 500. Watu wakenda wakaswali Juma kwa bidii, watu hawana kazi, hawana lambalo. Hawana lambalo, hawana litemkalo, hawana kidekere na hucha kufanya kazi wale jamaa.
Kazi zao wengi wao wako pale pwani, hutukanana mamako babako, hawana kazi nyingine. Wakenda wakazolewa kwa 500, kwa 100, kwa zilipungua, kisha ikawa si 500 tena, 300, ikawa 200, na waenda kuchua chuki. Na upande wetu vile vile ukachangia watu watoke katika dini yetu. Sasa wewe umempeleka mwanao kusoma, mwanao kibarobaro umempeka kusoma, aje akulete ripoti ya kwamba mwalimu amemshika amemfanya mke. Akiwaona nyinyi masuni mna uchafu huo, na awe hakuyaona kule kwa Shia, kwa mashia wako yako mangi zaidi hayo, lakini huyu ameliona hili lako, hujamtoa katika Uislamu. Ndicho kisa cha Amu. Wengine wamfunguliwa vioski, wengine wamfunguliwa biashara, wengine wampewa pesa kufanya biashara, lakini hawakukinaishwa kwa huja hata jambo moja, hata jambo moja la huja la kwamba hili limefahamika ni kweli, hakuna. Juzi juzi nimewaambia hapa Lamu ya kwamba dini yenu hii ya Kishia haiko hata kwenye vitabu vyenu, ushia hakuna. Na sina nafasi ya kulieleza hili kwa Jumamosi hii ya leo, lakini kidanganyo hiki nitakuja, mimi simesema, nitakuja kukifahamisha na inshallah pengine Jumamosi ijayo kwa nafasi nzuri. Mimi nasema hivi mbele zenu, ushia hakuna hata kwenye vitabu vya Kishia, ushia hakuna. Lakini kwa ajili ya kulifafanua hili tutalidefa kwenye Jumamosi ijayo insha Allahu taala, mpate kumaliza hichi kidanganyo cha kwanza. Vidanganyo vyatoka nyuma huko nyuma sana. Watu walitiliwa kidanganyo kikawadanganya mpaka leo. Kidanganyo hichi watu fulani wanacho, wale waliodai ya kwamba tumemuua Isa ibn Maryam, tumemuua Isa mtoto wa Maryam, na Isa amechungikwa msalabani, Isa hivi na vile. Mwenyezi Mungu asema katika Qur'ani, wa qaulihim inna qatalna almasiha Isa ibn Maryam Rasulallah wama qataluhu wama salabuhu walakin shubbiha lahum, hawakumuua Isa wala hawakumsulubu, lakini wamedangamanishiwa, wametiliwa kidanganyo, wamefananishiwa. Alitoka khaini mmoja akawatukua maadui ya Isa alayhi salatu wassalam, kutaka kuwapeleka alipo Isa wapate kumuua. Akachangulia yule kule alipo Isa, akenda Mwenyezi Mungu akangeuza sura zake, akamfanya kwenye sura za Isa, na Isa ikawa ni barafaahu Allahu ilaihi. Wakiingia wakamuona ule aliyoko kule ndani ni Yahudha, si Isa. Wakaulizana, huyo Isa uko wapi? Ule mtu wetu aliyokuja kutupeleka kwa Isa yuko wapi? Ikiwa huyu ni Isa, fa aina Yahudha? Ikiwa huyu ni Isa, Yahudha yuko wapi? Ikiwa huyu ni Isa ni Yahudha, Isa uko wapi? Shubbiha lahu. Na wale waliotofautiana kuhusu huyo bwana wataendelea na kuchecha kwao umuri yao. Kidanganyo hichi ambacho kwamba kiliwapata Kwa kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwashabihishia haki watoke. Na kuhusu wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kidanganyo hichi kilipatikana mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, tena kinyume naye Mtume sallallahu alaihi wasallam. Badali ya kumfahamu Mtume ni mkweli, kukapatikana aliyomfahamu ni mrongo. Badali ya kumfahamu Mtume ni msema haki ya kutoka mbinguni, ikawa Mtume hasemi haki. Badali ya kuthibitisha uadilifu wa Mtume, kukatokeza ambaye alimfanya Mtume ni dhalimu. Kwenye kisa cha bwana mmoja kilitokea Sayyidina Ali alipokuja kutoka Yaman. Akija akamletea Mtume kipande cha dhahabu. Dhahabu yenyewe ilikuwa hata haijasafishwa bado iko na ntanga ntanga wake, bado iko na michanga. Akampa Mtume sallallahu alaihi wasallam akitumie kipande kile kwa ajili ya kuutia nguvu Uislamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawagawanya maswahaba wake wanne na akawatagua maswahaba fulani kwa hikma yake mwenyewe Mtume aliyoitambua. Basi kukatoka bwana mmoja anayeitwa Dhul Khuwaisira, akamwambia, ya Rasulallah, ittaqillaha wa'dil, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, muogope Mungu, fanya uadilifu. Fanahnu in kunna ahaqqu bihadha min haulai, sisi tulikuwa na haki ya kupawa sisi hii dhahabu kuliko kuwapa hawa. Haki yenu nini? Hakuna. Mbona nyinyi ni haki kupewa kuliko hawa? Mimi Mtume wa Mungu nimeona haki ni hawa, sawa ni hawa. Wewe nawe nani ikawa wa kuona haki ni wewe? Na mtindo huu wa kutoichambua haki uko tangu siku hiyo. Hutoka mtu hajui kusoma, hajasoma chochote katika lolote, akusimamishie huja ati kulikuwa na bwana mmoja, wala mimi sipiti, akisikia ajue namtaja yeye hapa Bakarani. Bwana mmoja alikuwa kichwa Muradi, huuza magari, mtajiri, huuza magari. Mimi nakutafuta wewe Sheikh Msallam. Haya, umenipata. Wewe ulifunga lini? Kwamba mimi nilifunga Jumatatu. Uliuona mwezi? Kwamba sikuuona. Wewe ulifunga lini? Mimi nimefunga Jumanne. Wewe uliuona mwezi? Lakini niliambiwa. Mimi sifai kuambiwa. Bwana Muradi, mimi nataka kuuliza kitu kimoja. Katika vitabu vya kuzungumza habari za mwezi, wewe umesoma vingapi? Mimi sijasoma. Kwamba kwa hisani yako Mungu hakinao. Nenda nenda, siniharibie saumu. Mwenyezi Mungu atajihukumu mimi nao. Sasa na huyu ni Dhul-Khuwaisira, ijitu tu liko naye katika watu. Huyu ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, amegawanya alivyojua yeye ndio sawa. Wewe hutoka uwe halagao ukamwambia Mtume wa Mungu, kisha Mungu fanya uadilifu, fa innaka lam ta'dil, wewe kufanya uadilifu. Ni kiama kingapi hichi? Mtume wa Mungu. Mtume akakitoa kidanganyo chake kwa kumwambia, mimi ni mtu naaminiwa kutoka mbinguni, atu'minuni ahlu samai, Ayuminu bi ahlu samai wala ta'manu tu'minuna bi antum, mimi naaminiwa na watu wa mbinguni. Yanzilu alayya alwahyu fi sabahi wal masai, mimi nateremshiwa wahi asubuhi na jioni. Naaminiwa na wenye mbinguni, sifai kuaminiwa na nyinyi. Alitukua akili yake ndogo akaifanya ndio kubwa, na akaitukua akili kubwa ya mtume inayosapotiwa na wahi akaifanya ni ndogo. Na ndiyo tabia ya watu wa vidanganyo, hutukua kubwa akalifanya dogo, akalitukua dogo akalifanya kubwa. Ndio tabia zao. Ndio utamuona mtu ati ameshika usese, yeye ana mkao. Sisi tafunga kwa mwezi wa kwetu bwana. Haya, funga kwa mwezi wa kwenu, lakini kwenu wapi? Kwenu Mkuze, kwenu ni Mji wa Kale, kwenu Mguraya, hana kwao nyingine. Nani aliyetuambia watu wa Guraya tu wafunge pamoja, watu wa Kuze tu wafunge pamoja? Nani alitutolea dondo hiyo? Ikiwa wewe msimamo wako kwa mfano ni kufunga kwa mwezi wa kwenu, na wewe kwenu huna, ni ipi huna? Ukiambiwa kwenu ni wapi mpaka wapi, huwezi kunena. Huo mtu anaambia neno. Ukiwa una jambo ulishishie, hulijui, huna mipaka ya kwenu. Kwetu sisi ni chifukadhi, chifukadhi mipaka. Akinena yeye alokuchuma, akinena yeye nani? Licha Mungu au mtume. Hata hiyo serikali hakumwambia chifukadhi nena uwe. Katiba ya mka hiyo chifukadhi. Chani Mungu, msizionee nafsi zenu. Mtu kunena neno ambalo akili yake haiwezi kukubaliana nalo, nkujionea yeye mwenyewe, nkujidhulumu yeye mwenyewe. Kwa hivyo sasa hapo Saidina Umar ibn al-Khattab, angalia kidanganyo hicho, akamwambia ya Rasulullah, da'ni adrib unuqa ar-rajuli, ni hata ninkache kito le baba. Mtume akamwambia da'ahu fala'allahu an yusallia, muate pengine uswali yule. Mtume akatukua kubwa ambalo mswala akaliweka mbele, na ndivyo inavyotakiwa falaalla. Lakini sisi wakati wetu tulionao haya kwetu ni mapesi ya kuna asijakawa yuwaswali yule. Sisi chinja kwetu ni pesi kabisa, hatuna hii habari laalla huwa yuswali, pengine yule bwana uswali, hakuna hii, tunayo. Khalid ibn al-Walid akajasiri akamwambia Mtume hivyo hivyo, ya Rasulullah, da'ni adribu unuqahu, ni hata nimkate shingo yake yule. Mtume akamwambia ya Khalid, la'allahu an yusallia, pengine uswali yule. Khalid akamwambia ya Rasulullah, huja sasa kidanganyo hicho sasa, kam min musallin, ni wangapi wenye kuswali kwa dhahiri al-amri na wakawa hawana cha swala, wala yadhkuruna Allah illa qalila. Mtume akamwambia ya Khalid, ma umirtu an anquba fi qulubi nasi wa butunihim, sikuambiwa mimi kufumua fumua machumbo ya watu na akili zao na nyoyo zao. Mimi wahukumu watu ile nde anamuona yoswali, lakini watatu huyu umemuona huyu, kutatoka watu wenye kutokamana nao, watatoka watu ambao watokamana na huyu, watakuwa na sifa mbaya sana. Nyinyi mtakuwa hamuwezi kuswali kama wanavyoswali, uswali sana wao. Hamuwezi kufunga wanavyofunga wao, hufunga sana. Watakuwa wakisoma Qur'ani sana kuliko nyinyi.
Lakini Qur'ani yao yafika hapa, hata hapa haipiti. Watakuwa watu wenyewe watoka katika Uislamu kama chembe kinavyotoka kwa ramia. Nimekuwa nikisikia tulabi ilmi wengi ramia wanaifasiri kikitoka kwenye nshale. Lugha mbaya hapo, si lugha yake. Chembe hakiambiwi kimetokamana na nshale, kikivuja kwenye arramia. Arramia ni mwenye kutupiwa chembe, ni ule hayawani mwenye kupigwa chembe ndiye arramia. Kikipigwa kile chembe, mimi nasema chembe lakini kwenye ni mshale. Mshale ukivutwa wewe pip, akimpiga chumboni huntokea kwa pili. Ule huitwa arramia, haitwi alqausi. Mshale nini? Qausi, kuna qausi upinde. Hakunena min alqausi, alisema min arramia. Ramia ni ule nyama aliyetupiwa kile chembe. Kwa hivyo tafsiri yake sawasawa ni hivyo, na mkutana baishana tu, sikufundishana kama. Sasa Mtume akasema ya kwamba mtu huyo, watu hao wataongozwa na mtu huyo. Atakaokuongoza atakuwa ni mtu mweusi rangi yake, na hapa katika panya wa mkono amefura kama mave, matiti ya mwanamke, atakuwa amefura kama matiti hapa, ila tu atakaokuwa nayo. Au atakuwa kama ni korobwe la nyama jinofu, likitedha tedha, likichechema. Mtume sallallahu alaihi wasallam akatutajia watu hao kwamba watakuja wawe wajiona wako sawa, kumbe wako makosa. Na hawa ndio tuliotahadharishwa na Mwenyezi Mungu akatuambia, qul hal adullukum al-akhsarina a'mala alladhina dhalla sa'yuhum fil hayati dunya wa hum yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a. Siwaelezi watu waliopata hasara sana katika ulimwengu huu. Qur'ani yasema ni wapi? Ni alladhina, ni wale watu ambao dhalla sa'yuhum, mbio zao zimekuwa potofu, zimepotea bure mbio zao. Wana juhudi za mambo, lakini juhudi zenyewe zimepotea bure. Wahum yahsabuna, na ilhali wao wadhania, annahum yuhsinuna suna, kwamba wao wafanya vizuri, lakini mbio zao zimepotea bure. Na tunao watu wetu ambao kwa hakika ni watu wenye bidii sana, lakini ni katika afatu dini mujtahidun jahilun, mtu akawa na bidii lakini idhuka, na akiwa mpumbavu si kitu, mpumbavu hufundishwa akafundishika, lakini jahili hapa ni mpumbavu mpindanifu. Hastaki tu nia hia tu mimi, nia hia, nia hiyo, enda wapi wewe? Ulishikaje ikawa nia hiya? Nami nakwambia Qur'ani sivyo, hadithi sivyo, hivyo nasema. Jahil si jahili yule ambaye kwamba hajui. Sote hatujui. Mwenyezi Mungu ametukatia sote kwamba hatujui, akatuambia wama utitum minal ilmi illa qalila. Na takabur na iwe mbali. Hata wewe mwanachuoni, hata mtu kama mimi hapa nimekaa nimebarizi hapa nawaeleza na niko tayari mwenye swala niulize. Vile vile nikitokezewa na jambo lina makosa, mwenzangu akanitanabahisha, ustadhi hapa unkosea, sawa, nikumwambia we mwana fanya adabu yako, fahamu, fanya, ndio sawa hiyo. Akinieleza makosa yangu na yakawa makosa kweli, ni wajibu wangu kumwambia barakallahu fik, Mwenyezi Mungu awafanye wengi vijana kama nyinyi.
Na hili limewahi kunipata mimi katika msikiti wa Azhar, watu tele, wakati wa mjadala wa Kishia, mimi na ule nchi wa hapa, tele watu. Basi mimi katika kufasiri aya min ayati sifati llahi tabaraka wa taala, nikakosea tafsiri ya neno moja, nikasema wassamaa, Mwenyezi Mungu asema wassamaa banainaha biaidin, na mbingu tumezijenga kwa mikono. Akainuka kijana wa Kisomali, alikuwa yuwasoma hapa Mahadi Kisauni, namjua alikuwa akisoma hapa. Akasema, ustadhi, hapo sivyo, makosa. Ndo toka huko, alikuwa amefitwa na vipia pia, ndo hapa mbele. Vipi baba? Akanambia aidin si mikono ustadhi. Kweli nimekumbuka, nimekosa kweli. Aidin ni nguvu. Wasamaa, na mbingu, banainaha biaidin, tumeijenga biquwatin. Ile aidin na yadi na kufanana ilinisukuma mimi kenda kwenye mikono. Sasa kwa faida ya umma na umama uliohudhuria hapa, ilikuwa ni haki mimi kumwambia mwana huwa ni mtovu adabu, ndivyo mulivyo, ni bana ini mna adabu hadagao, ilikuwa takahia. Namwambia sawa mwanangu, nimekosa, wala sikuambuka wala sikubadilika kwamba mimi si shekhe tena na yule si mwanafunzi wangu tena. Nimeteleza kama mwanadamu, nimeghafilika kama mwanadamu. Kusipatikane mashekhe mtu ustadhi swala nyamaza wewe. Jamani, tartibuni, sisi wanadamu twaweza kukosea. Asikutilie sheitani kidanganyo cha kwamba kama wewe huwezi kukosolewa, yawezekana ukakosa na ukakosolewa pengine na mdogo wako, wala hungiida ukisema hapo mmekosa kweli. Wewe hufai kukosa. Utajipanga lini kwamba hufai kukosa? Atakaye kukuamini nani kwamba mtu kama wewe huwezi kukosa? Nani atakaye kukuamini? Ndio utapata nini? Vidanganyo hivi au hiki tulichokitaja kina na mwenzake, lakini ni kirefu. Naomba kukoma hapa nikimuomba Mwenyezi Mungu atupe msimamo mwema, atutangamanishe na wema, atupe na husnul khatima inda almaut. Ya muqallib alqulub thabbit qulubana ala alislam. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa sababu kuna mivua na najua wengine wenda mbali, hata mimi siendi karibu. Tutakutana Jumamosi ijayo insha Allah.